Fisheries. Senator Edwin Sifuna.
Honorable Speaker, yesterday we had the opportunity to sit with the Governor Kwale at the County Public Accounts Committee. The question I wanted has been asked by Senator Olekina, that in fact the Governor Kwale confirmed they have never received royalties from this government. So maybe when he answers that question, he will answer us as well.
Senator Okenyuri.
Thank you, Mr. Speaker. I would also wish to know from the Cabinet Secretary, in line with what Professor Tom Ojienda mentioned on capacity building, we have a soapstone mining activity which is more traditional, but I feel like the ministry is not giving it much attention like other mining, the other mining that happens in other counties, Mr. Speaker. So I would wish to know what other special consideration is being given to the soapstone carvers and miners in that region, Mr. Speaker, because that's an area which as a country we can explore. Thank you.
Senator Haji.
Could I have the mic? Oh, thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, the Cabinet Secretary had responded to the question by Senator Ojienda regarding environmental impact of miners. And in his answer, he did elaborate that miners are required to come up with a management plan of the environment. Could the senator elucidate further in terms of how the ministry has taken action against miners who leave the environment in a very bad shape after they have conducted their business? Could the minister tell us in detail what is the ministry or what measures the ministry is putting in place to ensure that the environmental impact left by the miners are adequately addressed? Thank you, Mr. Speaker.
Honorable CS, you may respond, and you have 3 minutes to do so.
Mr. Speaker, if you'll allow me, I would like to start with the last question by Senator Haji, and I think it is an important one. One of the reasons as to why we've had to stop some mining operations, like the gypsum one, it is in the manner where the mining activities had been conducted earlier. Lands have been turned to barren land and abandoned quarries. And it is interesting because the pastoralist communities such as Garissa and Tana River and others suffer lots of losses because of losing livestock that fall into the pits. And that's one of the reasons as why we have cancelled operations. What we are doing is to enforce. Initially, the ministry did not have an enforcement unit. We had a police unit, an AP unit, but now we have DCI unit that pursue those culprits that did that, and we're taking them through necessary action. So I want to assure you, Senator, there's some course we are following. Senator Okenyuri, you asked about soapstone. We treat all miners the same. Artisanal miners, a decision that was made is across all minerals. There's no specific treatment for specific mineral. So I just want to assure you, we have considered all minerals and all practices by artisanals. And all of them have been put in cooperatives and capacity build them so that they can be able to aggregate and access market easily. So even licensing, we use the same procedure, same protocols to ensure everybody gets licensed. Mr. Sifuna asked me about the royalties. I share your concerns, Senator. And I am already now negotiating with my committee of National Assembly to be able to undertake some reform, whereas when royalties are paid, they are disbursed to the rightful places on time, so that communities don't have to depend on Treasury. And obviously, I'll be consulting and seeking your support to be able to amend the law so that if someone pays royalty, 70% goes to national government, 20% should go to counties, and 20% should go to communities.
And CDAC, 1% gross, should directly go to the community. So this is a matter that requires reform in our law, and I'm already in discussion with the relevant committee at National Assembly, and I'm looking forward to engaging you in Senate. Mr. Olekina, I'm not so sure whether you're right by saying Narok may be the biggest gold producer. We really don't have the data. But that said and done, you still deserve to be paid royalties on time. And Senator, I took the decision of terminating some of the licenses because of failure to comply with royalties payment. And I am glad that you worked with us in Narok and supported us. And now we're in the process of identifying good, reliable companies that will take the liabilities of the previous companies, pay the communities, fulfill the obligations, and be able to get a fresh license. So I also identify with your sentiments, and this is something that we're doing. Senator Makau, my brother, on Kitui mining, particularly on copper. Kitui is endowed with lots of resources, Senator, and copper is one of the most important critical mineral around the world today. And when we came in, we found that there was a lot of export of copper ore. We took a decision as a ministry. We stopped export of copper ore, and as we speak, there's not a single tonnage of copper that is exported. And therefore, we are slowly managing extraction of our copper. What we are doing as a ministry today is to be able to consider the entire value chain, meaning if we have copper deposits in the country, we should be able to move it to copper concentrate and copper cathode to be able to achieve job creation and wealth creation. So, Senator, I assure you, the ones that had been mining earlier, we are pursuing them through our DCI unit. The ones that are doing today, we have now deployed districts mining officers to ensure there's no illegal activities, and we are working with the NGAOs in the districts so that we can be able to tame these mining illegal activities. The senator for Tana River, Danson Mungatana, umeniuliza mambo ya gypsum, my brother, it is the same problem. Swala lilikuwa lile lile tu la uchimbaji mbaya wa madini, na kampuni mingi ambao ziri reapply haziwezi kuqualify kwa sababu waliwacha the mines walikuwa nazo mapema kwa hali ambayo haistahili. So for Tana River tumeshapeana leseni kama 4 hivi za gypsum baada ya ushauriano na the local leadership, mjumbe, MCAs na by extension the county. So kuna operations ambaye imeanza about 4 companies. Nataka kuhakikishia kwamba shida ya mining ilikuwa hiyo pia inahusisha na Garissa. Watu walikuwa wanachimba gypsum kutumia a mining permit. Mining permit huzungumzi na jamii. You don't need community consent to get a mining permit. Sasa tumegraduate hiyo ikuwe a mining license, whereas communities ni lazima wahusishwe. So I want to assure you, Senator Mungatana, that we are on course in ensuring people adhere to the rule of law and participation of the community. I submit, Mr. Speaker.
Thank you, Honorable CS. We'll now move to question number 047 by the Senator for Senator Miraj Abdullahi. You may proceed to ask your question.
Asante Mstahiki Spika, na mimi niulize swali langu nambari 47. Wizara imeweka mikakati ipi kuhakikisha ya kwamba wavuvi nchini Kenya wamepata mafunzo ya kisasa ili kuongeza mapato yao? Swali la pili, je, waziri anaweza kutoa maelezo kuhusiana na matumizi ya shilingi bilioni 1 zilizotolewa na idara ya masuala ya kimataifa ya serikali ya Canada, Global Affairs Canada, kufadhili mradi wa wanawake wanaoshiriki katika biashara za baharini maarufu kama Investing in Women in the Blue Economy in Kenya, IWBEC Project, na kuweka wazi majina ya kampuni na vikundi vilivyofaidika, kaunti wanazotoka, waliofaidika, fedha walizopokea Na lini walipokea fedha hizo? Swali la tatu, je, waziri anaweza pia kueleza ni hatua gani zinazochukuliwa na Chuo cha Bandari Maritime Academy na Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari kuhakikisha kuwa vyeti vya mafunzo vinavyokabidhiwa na chuo hicho vinapata utambulizi kamili wa kimataifa? Asante.
Honorable CS, you may respond. Now, Honorable Senators, we have 15 minutes to give to this question. And therefore, Honorable CS, just like you did to the first question, paraphrase your response so that we allow as many senators as we can to ask some supplementary questions. You may proceed.
Asante Mheshimiwa Spika. Wizara kupitia idara ya Jimbo la Uchumi wa Buluu na Uvuvi imeshiriki kikamilifu kutoa mafunzo kwa wafanyikazi wa samaki katika uvuvi wa bahari kuu kwa ajili ya kuzalisha ajira. Wizara vile vile imetoa uwezo wa kupatia bidhaa za uvuvi kama maboti na ujenzi wa bandari ndogo za uvuvi na kuweza kupatia bidhaa zinazostahili kuboresha biashara ya uvuvi katika maeneo ya jimbo la Pwani na katika maeneo ya jimbo ya Lake Victoria na Lake Turkana, na tukiendelea kuongezesha mbele. Swali la pili, Mheshimiwa Spika, ni kuhusu fedha za kuempower kina mama kupitia shirika la NGO kutoka nchi ya Canada. Mheshimiwa Spika, ripoti ambaye niko nayo ni kwamba shirika hili lilijituma likatafuta senti kutoka serikali ama wafadhili wa Canada takriban bilioni 1. Baada ya kutafuta hiyo, wakaanza kupeana grants ama msaada kwa vikundi vya kina mama viliomo katika jimbo la Lake Victoria na jimbo la Pwani. Na habari ambaye wizara iko nayo ni kwamba walifanya vetting, wakatambua wale the beneficiaries na wakapeana mpaka sasa takriban milioni 403, 403 million shillings kwa vikundi tofauti tofauti, vikiwemo vikundi vya Mombasa, vikundi vya Kwale, Kilifi, Lamu, Busia, Siaya, Kisumu, Homa Bay na Migori. Kile kitu ambacho ningependa kuambia nyumba hii, Mheshimiwa Spika, ni kwamba NGO inavyofanya kazi haihusishi sana vyombo vya serikali. So hatujaweza kupata the detailed expenditure ama ile pesa vile zitumika kikamilifu kwa wanawake ambao walisaidiwa na msaada huu. Lakini na maybe ni kualika tu Senate maybe to engage the NGO directly to maybe they'll open up more. But kwa sasa walitupatia habari ambazo tulizonazo kwamba wametumia pesa kiasi hii na vikundi kiasi namna hii vya Mombasa na vya Lake Victoria na Kilifi na kwengineo. Swali la tatu ni kuhusu Bandari Maritime Academy, vipi vinavyofanya mafunzo na recognition issues. Nataka kuambia Mr. Speaker kwamba Bandari Maritime Academy imekuwa whitelisted na IMO, which is a very good step forward. Kuanzia nchi yetu ambayo inahitaji kufanya sahihi ni ku negotiate na nchi zingine for recognition of our COCs or certificate of competencies. Nataka kuambia Mr. Speaker kwamba tumesha negotiate na nchi mingi tu. Kwa sasa tumesign na nchi nne, lakini hivi majuzi nilikuwa Denmark kushirikiana na my counterpart kule kusign. Tuna negotiate now na EU na the Americas largely so that we sign a memorandum of understanding katika recognition ya our learning institutions. But kitu cha muhimu ni kwamba we are whitelisted by IMO. So we are on the positive space. I submit.
Senator Miraj.
Bwana Spika, niruhusu kwanza nimpongeze waziri wetu kwa kuweza kuona kwamba vyeti vyetu sasa vinatambulika na mataifa manne ikiwemo Korea. Juzi kati tumeona katika Facebook yao kwamba wameweza kusaini pamoja na Italy. Lakini bado Bwana Spika, nadhani swali hili nimeliuliza kwa mara ya pili.
Niliuliza awamu ya Mvurya aliyekuwa waziri katika wizara hii hii, na nimeliuliza tena. Na sababu ya kuliuliza swali hili ni kwamba jamii zetu za pwani hazitononoki, jumla ya kuwa tunaona kwamba fedha nyingi.
Senator Miraj, what is your question?
My question is, swali langu ni hili kwamba jamii za pwani ambazo ni jamii zinategemea uchumi samawati, ikiwemo uvuvi na fedha ambazo zinashirikiana na bahari, tunaona kwamba hundi zinapeanwa mara nyingi, na hata rais anapokuja pwani tunaona miradi mingi anayoisimamia ni miradi ya uchumi samawati. Lakini kila wakati tunapouliza fedha zile zinawafikia kina nani, hatupati majibu. Na leo waziri amesema wazi ya kwamba hawana ufahamu wa ni kina nani wamekuwa wakipokea pesa hizi. Je, swali langu, tutawaambia nini wa pwani kuhusiana na zile hundi za fedha ambazo tunaona zinaendelea kupeanwa na hatuwajui wanaozipokea ni kina nani? Pili, kwenye upande wa uvuvi, ningependa kumuuliza waziri, ndugu zetu wanapopata ajali katika maji, wanapozama wakiwa kazini wanavua, kuna mikakati gani ya kuona ya kwamba wanapata chombo kama cha helikopta ili wakati ajali zile zinatokea wanaweza kukimbia na kuwapa huduma ya haraka ya kwanza? Asante Bwana Spika.
Waziri, unaweza kujibu. Na waziri tu kukujuza ni kwamba ukiamua kujibu swali kwa Kimombo lazima uendelee kwa Kimombo. Ukiamua kujibu swali kwa Kiswahili utaendelea na Kiswahili. Usichanganye lugha hizo mbili wakati unajibu. Endelea waziri.
Asante kwa ujuzi Mheshimiwa Spika, ni jambo muhimu sana. Nilikuwa nalijua lakini tu vile maneno mengine na changamoto. Mheshimiwa Miraji, iko tofauti ya, Mheshimiwa Spika utanisaidia, accountability, uwazi. Iko tofauti ya uwazi wa serikali na vyombo visokuwa vya serikali. Jawabu yangu hasa, kwa sababu swali ulilouliza ni la NGO, lakini lile hii 1 billion ambayo umesema ni pesa ambayo imepitia NGO. Wamepata rasilimali kupitia serikali na ufadhili wa Canada. Sasa imekuwa changamoto kwetu kuwauliza hawa NGO watupatie sisi hisabu na uwazi, kwa sababu wako na tabia zao na mienendo yao. Lakini zile za serikali, Mheshimiwa Spika, niko tayari kueleza kinaga ubwaga. Tumepeana takriban bilioni 3.2 kwa vikundi tofauti vya kina mama, vijana, kununua maboti. Tumenunua maboti 129 takriban. Tumejenga bahari za uvuvi chache 9 hivi. Sasa hii tunajenga katika Lake Victoria, tumejenga zingine 5 katika jimbo la Pwani na zingine bado zinaendelea na zingine tumeadvertise juzi na kadhalika. Kwa jambo la ajali, Mheshimiwa Senator, nataka nikwambie hata mimi wale watu ambao unaita watu wako ni watu wetu sisi wote. Na kwa sasa hivi ukienda Lamu, ukienda Mombasa, ukienda Kilifi, ukienda Kwale, utakuta tumewapatia boti la kuokoa watu la wepesi lenye kasi ya kisasa. Lakini nakubaliana na wewe katika mipango ya siku za usoni kwamba tunataka kuwekeza katika teknolojia mpya ya kutumia drones na kutumia, Mheshimiwa Spika, waweza kusaidia drones, lakini drones na kutumania helikopta, ndege ya helikopta. Hiyo iko katika mipango. Hiyo ni katika mipango kabambe ambayo tumeweka, na tukitathmini kwa kina tunakuta kwamba hiyo ndiyo njia mwafaka ya kufata. Na submit.
Senator Shakila Abdallah.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwanza nampongeza Mheshimiwa Waziri kwa kazi anayoifanya mzuri. Swali langu kwa waziri ni kuhusiana na mambo ya uvuvi haramu. Kuna uvuvi haramu unaoendelea kwenye bahari zetu na unaharibu mazingira, na sijui kama wizara ina mipango gani ya kuzuia uvuvi haramu unaoendelea Na nikitoa mfano kama Lamu, kuna wavuvi wanatoka sehemu za Pemba wanaokuja kuvua kwa magesi na mashini na wanaharibu kabisa zile habitat za nyumba za uvuvi, hususan uvuvi wa malobster, makamba na kadhalika. Kwa hivyo tunataka kujua waziri, kuna mpango gani ambao umeweka wa kuzuia huo uvuvi haramu na kuweka inaitwaje kuhakikisha watu wanafanya patrol katika bahari kushika wale wavuvi ambao wanafanya uvuvi haramu. Asante Mheshimiwa.
Senator Joe Nyutu.
Asante Bwana Spika, swali langu kwa waziri, nikubalie nitumie Kiswahili manake kimenoga leo. Swali langu kwa waziri ni je, kwa sababu ufugaji wa samaki ni kitega uchumi kizuri sana, je, wizara imeweka mikakati gani kuona kwamba ufugaji wa samaki na uvuvi haufanyiki tu mahali tulipo na maziwa ama bahari, na kwamba tunawafuga samaki pia katika maeneo hata ya huku bara, labda kwa kutengeneza nani hii mabwawa ya kufuga samaki ili kwamba pia wanabara wakawa ni watu wanaofuga samaki na wanaokula samaki. Je, mikakati ni gani? Asante.
Senator Boy Issa Juma.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwanza napenda kumpongeza Mheshimiwa Waziri hivi juzi kule Migori kuhusu habari ya mambo ya uvuvi na hivyo soko mpya zilizojengwa. Mheshimiwa Spika, swali langu ambalo nataka muuliza waziri hapa ni kwamba kule sehemu za kwetu, kule sehemu za Kwale, sehemu za Vanga, sehemu za Shimoni, sehemu za Mkwiro, hivi ni visiwa ambavyo kuna wavuvi wanavua kule na vyombo vyao vya kuvulia ni vya zamani sana Mheshimiwa. Na ningependa kujua kutoka kwa waziri kama kuna mikakati gani ambayo za kusaidia wale wavuvi waweze kupata vyombo vya kisasa, maneti na nini kama vile wenzetu walivyopawa hivi juzi sehemu za Migori. Swali langu la pili ni kuhusu
Honorable Senator, under Standing Order 51C7B, you are entitled to ask only one supplementary question. Senator Murango.
Asante sana Mstahiki Spika. Mstahiki Spika, kulingana na orodha ya nakala ambayo tumepewa na waziri, kuangalia zile kaunti ambazo ziliweza kupata kufaidika na ule mgao ambao ulikuwa umepewa, hata kama ilikuwa ni fedha ya mashati kutoka Canada. Kuna maziwa, baadhi ya maziwa makubwa, na mojawapo ni lile ziwa la Turkana ambao pia wako na matatizo yao na wangependa kufaidika, na kwa sababu hawakuwa katika orodha ambayo ni tuko nayo siku ya leo, mipango gani ulio nayo waziri kuhakikisha kwamba wale wenyeji wa kaunti ya Turkana na Marsabit ambao ndio wenyeji wa ziwa Turkana wanafaidika pamoja na maziwa mengine 23 ambayo tulio nayo hapa Kenya? Asante sana Mstahiki Spika.
Senator Eddy.
Thank you, Mr. Speaker.
Proceed, we're short of time. Proceed, Senator Eddy.
Mr. Speaker,
In the language you're comfortable with.
I'm not sure whether Senator Nyutu has become as
Proceed. Just proceed to ask the question, Honorable Senator, please.
Thank you, Mr. Speaker, and I want to thank the CS for great work that he did in the last 1 week in the counties that comprise the blue economy of Nyanza. And while I know that this question was addressed in journalistic conversation and rally conversations, apart from the good thing that he's doing there, I wanted to ask the CS, is there a budget and a strategy for having to make sure that there is proper equipment on the issue that Senator Miraj asked about accidents that we are seeing across the country in these lakes and as well as the oceans, where fishermen don't have proper equipment to take care of themselves? Because, Mr. Speaker, it's not just proper to help them when they have capsized, but preventing.
We have heard the question has been registered.
Thank you.
Senator Chute.
Thank you, Mr. Speaker.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Watu wamepongeza waziri sana, lakini niko na shida kwa sababu mambo zote waziri ameongea ni kuhusu mahali pengine. Lake Turkana imesahaulika. Nataka kuuliza waziri, tuko na rasilimali Marsabit County, Tuko na dhahabu ambaye inatoka Moyale, tuko na ziwa ya Turkana ambaye tunapeleka samaki kule Kongo. Ningetaka kuuliza waziri atasaidia sisi namna gani kuhusu ziwa Lake Victoria, watu wetu wapate usaidizi ambaye wataweza kutoa samaki kwa njia ya haraka. Na watu ya Moyale pia wanalia, gold deposit yao iko huko. Kampuni imetoka hapa, kampuni imeenda kuchukua ardhi ya watu ya Moyale. Anachukua hatua gani kuhakikisha hiyo kampuni license imekuwa cancelled, waende mahali pengine watafute mahali ya kumine gold? Asante sana, Honorable Speaker.
Senator Tabitha Mutinda.
Asante mstahiki Spika. Ningependa pia mimi kumpongeza waziri wetu, tumeona akichapa kazi. Na swali langu ni rahisi, mstahiki Spika. Ningetaka kujua dhamana ya madini katika kaunti za Mashariki, haswa kule ambapo nimetoka, na pia mipangilio ambayo Wizara ya Madini inayo kuwezesha haya madini na dhamana ya madini katika kaunti ya Mashariki kuweza kunoga na kuweza kupanuka. Asante mstahiki Spika.
Senator Murgor.
Asante sana Bwana Spika, ningependa kuuliza waziri juu ya uchimbaji wa migodi ama gold katika West Pokot, kama anajua uharibifu unaoendelea kwamba shimo zinachimbwa kila pahali bila watu kujali kufunika, na ya pili wanapeleka mchanga.
Senator Murgor, your question has been registered. Don't add another one. You're not entitled to that. Honorable CS, you may proceed to respond.
Asante.
You'll note that these questions are related, so I believe you can respond under 2 minutes so that we conclude this.